Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mmoja hapa anasema wanafunzi hawana heshima. Mimi natoka Kakamega, hujatupatia jina lako. Shukran sana lakini kwa ujumbe wako. Mwingine anasema watoto waongeleshwe, maana kiboko ikirudishwa ndio maovu yatazidi. Drugs wachunguzwe, approved schools zifanye kazi. Ni Mohamed Isa akiwa Kitui County. Mwingine anasema kuondolewa kwa kichapo kwa wanafunzi shuleni kimechangia sana kwa kusoroteka kwa nidhamu. Ole Koikai akiwa Kajiado Central Maparasha, shukran sana kwa ujumbe wako. Mwingine anasema maoni yangu ni wafukuzi wakikosa nidhamu. Ni Stephen kutoka Mwingi. Vincent Oduma akiwa Thika anasema namuunga mkono mama huyo, sijui ni yupi unayemaanisha, lakini tunasema asante sana. Kama mzazi ni vyema watoto watiwe adabu ya viboko, watarekebika, la usivyo tutachota maji na gunia. Ni Suleiman Lasweti akiwa Timboroa. Mmoja mwingine hapa anasema mtoto akikosea aitiwe mzazi, aambiwe makosa ya mtoto kisha apewe nafasi, ima amtandike au amwache. Mara ya pili iwe ni kumtandika au afukuzwe shule kwa wiki. Mwingine anasema ni Hamisi Salim, mimi nalaumu wazazi. Ann, unaposikia baadhi ya jumbe ambazo zinatumwa na wazazi, naamini baadhi yao ni wazazi, wanasema kiboko kiregeshwe jinsi ambavyo alipendekeza waziri wa elimu, na wale ambao wanakuwa wana utovu wa nidhamu wafukuzwe shuleni. Tunapoangalia mabadiliko yaliyoko sasa hivi, je, mbinu za kutoa nidhamu ama kuweka nidhamu zinazotumiwa sasa hivi zinakwenda na wakati? Tuseme kwa mfano kurejeshwa kwa kiboko ndio itakuwa suluhu, kumfukuza mwanafunzi shuleni kutaleta suluhu, au ni vipi tunaweza kuweka mbinu zinazokwenda na wakati? Na jinsi ambavyo Jacqueline alisema kila nidhamu ama kila tabia mbaya ama ukosefu wa nidhamu kuambatanishwe na nidhamu ama suluhu, mbinu tofauti. Wewe binafsi unaweza kutushauri vipi kama mshauri nasaha?
Asante sana Zubeida. Ningelipenda kusema ya kwamba tayari tumeshuhudia utovu wa nidhamu shuleni, na ningelipenda kuchukua mfano mmoja kama vile wanafunzi kuchoma shule. Au wanafunzi wanachoma shule kwa group, hawachomi shule kama mwanafunzi mmoja. Na wale wazazi ambao wanasema viboko virudi wanahusika kwa hilo suala la kuchoma shule. Na hii inanileta kwa jambo la kwamba kuchapa mtoto kama mwalimu anapokosa sio suluhu. Kwanza kabisa lazima tujue kiboko kimehifadhiwa mzazi. Ni mzazi ndiye anastahili kuadhibu mtoto wake akamtie nidhamu, na ni sharti kabla mzazi hujatumia kiboko kwa mtoto, ni vyema sana uzungumze na mtoto, mwelezane, ajue ni kwa nini unatumia hiyo kiboko, kama ni lazima ukaweza kutumia hiyo kiboko. Nitaeleza kwa nini ni sio bora kutumia kiboko mara mingi kwa mtoto. Kitu ambayo inasumbua watoto wetu nimesema ni hii: lazima tuonyeshe tabia inayofaa. Kwa mfano, tuko na wazazi ambao ni waasi. Unapata ya kwamba mzazi hata anaweza tusi mwalimu ama anaweza ongea vibaya kwa mwalimu shuleni, mtoto akisikia. Anaweza jadili mwalimu kwa ubaya pale nyumbani, mtoto wake akisikia. Hiyo ni tabia anaonyesha isiyofaa, inafanya huyu mwanafunzi anapofika kule shuleni tayari ashamdharau mwalimu. Hata ukitumia kiboko na tayari huyu mwanafunzi ashadharau yule mwalimu, hautakuwa unasuluhisha chochote, utakuwa tu unaongeza shida pale shuleni. Tuko na pia walimu ambao pia naweza sema ni waasi, wanakufuru sheria pia, wanafunzi nao wanakuwa waasi pia, wanakufuru pia sheria na wanatenda mambo kinyume ya sheria. Kwa hivyo kila ambacho tunasema onyesha tabia iliyo njema. Alafu pia wazazi ambao wanawalea watoto wao kwa njia ya unyanyasaji, njia ya kutumia nguvu sana, kutumia kiboko sana kila wakati, huwa wanalea hao watoto wanapokuwa wakubwa, wanapofika ile level, ile kiwango ya kujitawala, pia nao pia wanakuwa tu wanyanyasaji. Maana hivyo ndivyo walilelewa. Unapata mtoto anaingia shule anakuwa mnyanyasaji, anafanya mambo ya ajabu, mambo ya kustaajabisha sana. Kila ambacho tena kinaleta shida pale shuleni, kuna watoto ambao wanatumia madawa ya kulevya, na hii imejitokeza kwa shule mingi sana. Na ningelipenda tu kabisa ya kwamba badala ya mambo ya viboko, lazima hao watoto vipimo vya dawa za kulevya vikaweze kuruhusiwa shuleni, waweze Testiwa ikapatikane kama huyu mtoto anatumia drugs, ni njia ipi anaweza kusaidiwa, apelekwe rehabilitation center akaweze kusaidiwa. Maana mtoto anapotumia drugs na yuko pale shuleni, yeye si hatari tu kwa mwalimu peke yake, yeye ni hatari pia kwa wanafunzi wenzake, yeye pia ni hatari kwa yeye mwenyewe. Kwa hivyo hata mtoto ambaye anatumia drugs, kwa mfano, wewe kama mwalimu
Ann, naona mtandao wako kidogo unaleta matatizo. Ni ndio miaka enzi za mtandao hizi. Labda nije kwako Jacqueline, ukiambatanisha na kile Anna ambacho anakisema sasa hivi kuhusu mbinu mwafaka za kusuluhisha na hali ambayo tunaishuhudia sasa hivi miongoni mwa wanafunzi. Awali ulitajia mtaala wa elimu jinsi ambavyo unabadilishwa na jinsi ambavyo unamlenga yule mzazi ili kuona kwamba yale mtoto anafunzwa, nidhamu anayopewa shuleni, pia mzazi anaweza kuiendeleza pale nyumbani. Na ndio mfano nilikuwa nimetoa awali kuhusu madarasa ambayo kama wazazi huwa tunahitajika kuyahudhuria pale shuleni. Juma lililopita tulikuwa tukifanya kikao kuhusu kumkuza mtoto katika enzi hizi za teknolojia, swala ambalo pia linadhaniwa kwamba limechangia uasi miongoni mwa watoto. Je, tunapoangalia mtaala huu wa elimu, mzazi ahamasishwe jinsi ambavyo inastahili kuona kuwa anatekeleza yale ambayo yanahitajika kupitia mtaala wa elimu. Je, mzazi, nyinyi kama walimu mnaweza kutumia njia fulani, lakini pale mzazi anaweza kuendeleza hilo nyumbani, amehamasishwa jinsi ambavyo imestahili kuweza kumwadhibu mtoto kwa kutumia mbinu ambazo zinakwenda na wakati.
Nafikiria sisi sote wakati ambapo tunakuwa na bahati ya kuwa wazazi, sisi wote tuko shuleni, kwa sababu huwa tunasema hakuna shule ya uzazi na hakuna shule ambayo itakufunza jinsi ambavyo utalea watoto, kwa sababu watoto hata hivyo, ingawa ni wengi, wanakuja wakiwa watoto individual, na kwa hivyo wako na tabia tofauti. Lakini la kwanza tukiangazia sisi jukumu letu kama wazazi, wakati wale watoto wanazaliwa, tunawaelekeza vizuri. Hata awe ni mtoto mchanga wa miezi 6, utamuongelesha, haongei, lakini unamueleza kwa sababu unafikiria ataanza kuelewa. Ikiwa atafanya kitu ambacho hakistahili, kuna njia ambayo utamuelekeza, na ni lazima tuendelee hivyo hata wakati watoto wanapokuwa. Nafikiria pale sisi hukosea kama wazazi ni wakati ambapo watoto huanza kwenda shuleni. Watoto wakianza kwenda shuleni, tunaona ni kama hilo jukumu sasa ni mwalimu achukue. Kile ambacho tunasahau ni kwamba mtoto lazima alelewe na sisi wazazi, na pia atalelewa na mwalimu, kwa sababu mwalimu kule shuleni ako na jukumu lake. Lakini tukiharibu ile uhusiano tulikuwa na watoto ya kuwaelekeza tukiwa nao nyumbani, basi wakifika pale shuleni, jinsi ambavyo Anna alivyosema, kati ya nyumbani na shule kuna mambo mengi wanayoshuhudia. Kwa hivyo ikiwa hujawapa msingi mzuri pale nyumbani, basi ina uwezekano mkubwa kwamba wakati wanatembea wakienda shuleni na wakati wanafika shuleni wanaweza kutatanishwa na yale ambayo watafikiria ni ya wanatakiwana wafanye. Pale shuleni nafikiria shule zimechukua jukumu kubwa sana, Zubeida. Mara nyingi wazazi wanaitwa shuleni, sio kwamba wameenda kuwaona watoto, lakini wanaenda tu kuelezewa jinsi ambavyo watoto wanasoma na ni jukumu gani wanatakiwa wachukue ili waweze kuwasaidia wale walimu. Wakati ambapo unaenda shuleni kisha mwalimu anakuelekeza akikupitisha kila subject mtoto amefanya, inakuwa ni wakati wako wa kujua ni vipi utamsaidia mtoto wako, kwa sababu utajua ni subject zipi ambazo ana shida, na ukiweza kukaa na yeye na akueleze shida alizonazo, basi wewe na mwalimu mtaweza kumwelekeza. Na hivyo ndivyo jinsi tunatakiwa tuwe tunaendelea. Ikiwa mzazi atachukua hiyo fursa ya kwenda shuleni na aelezewe, basi atajua ni nini kinafanyika shuleni. Na ndio sababu wakati huu sasa tunasisitiza kwamba yale ambayo mtoto anafanya kwa kila siku, mzazi pia awajibike, akuwe karibu naye. Ikiwa mzazi atakuwa rafiki ya mtoto, basi hata kumuongelesha wakati anakuwa, hata akiwa teenager, itakuwa rahisi, kwa sababu yule mtoto ataanza kuwa na trust, anajua kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kumuongelesha. Kuna watoto ambao wako na trust na walimu kuliko wazazi wao, lakini pia mwalimu anapata basi shida kwa sababu wako na watoto wengi.
Hebu Jacqueline,
Lakini walimu wanaweza kujua ikiwa mtoto ana shida. Ndio sababu huwa watamuita mzazi na wamwambie tunaona kuna shida na mtoto, ndio waweze kujadiliana, huyu mtoto aweze kusaidika.
Na kwa dakika moja, kwa sababu ya muda tunapomaliza, tumesikia lile pendekezo ambalo limetolewa na viongozi kutoka eneo la North Rift kwamba makanisa wakati ambapo hayatumiki, wanafunzi wao wakifanya vikao kule ambapo wanapewa ushauri na saha, wakisema pia wao waruhusiwe kuwa wanazuru makanisa ama mashule kuweza kutoa ushauri na saha kwa wanafunzi. Je, unadhani dini pia inachangia katika ukuzaji wa nidhamu na maadili shuleni? Kwa sababu wengi wanasema labda watoto wamepotoka kwa sababu kwa takriban mwaka mmoja hawajakuwa wakienda kanisani. Na pia unapoangalia shule nyingi za dini, inadhaniwa kwamba huwa shule za dini kuna vile watoto wanakuwa na nidhamu ikilinganishwa na shule ambazo sio za dini. Je, shule, mazingira ya shule pia yanachangia katika utovu wa nidhamu, na pia mwelekeo huu wa kutumia dini sana shuleni utaweza kusaidia katika kukuza maadili? Kwa dakika moja hivi tunapofunga.
Naam, nafikiria itachangia kabisa, kwa sababu hata kwa wakati huu kuna ile lesson inaitwa PPI, Pastoral Program ya watoto. Hiyo ni program inawezesha wale wanakanisa kuweza kuwa shuleni ndio waweze kulingana na walimu pia kuwafunza watoto maadili kulingana na jinsi ambavyo religion inatakiwana. Zaidi ya hapo kuna policy ambapo kuna chaplaincy yenye inakubalika watoto kufanyiwa shuleni. Kwa hivyo wale makasisi wakisema hivyo ni sawa, kwa sababu chaplaincy ni method ya kuweza kusaidia watoto kulingana na dini, wakiwa pia wanaelekezwa kwamba ingawa shuleni pia mnaelekezwa kufanya mambo ya sawa between right and wrong, dini pia inasimamia hivyo hivyo. Kwa hivyo hata kama hawatakuwa karibu na kanisa lao, lakini hayo mafunzo yanaendelezwa na ni muhimu sana. Nafikiria pia itachangia zaidi kusaidia watoto wetu, kwa sababu religion inatufunza kwamba kuna yule Mungu anatutarajia tufanye mambo ya usawa, na tukiweza kufuata hayo basi tutakuwa na maadili mema.
Naam, asante sana Jacqueline. Ni Jacqueline Onyango ambaye ni naibu afisa mkuu katika taasisi ya kitaifa ya kukuza mitaala yani KICD. Tumekuwa pia naye Ann Chilande ambaye amekuwa ni mshauri nasaha akiungana nasi kutoka Kakamega. Kapedo Shem anasema huko Mtwapa, Kilifi County, watoto waelimishwe mazuri na mabaya pia, kama kumwadhibu ajue amefanya nini, iwe kwa njia ya mpango, sio kama mnyama. Bob Orina anasema una watch ukiwa Kitengela, asante sana. Pastor Paul wa Free Area unasema unatazama jukwaa la KTN Live, asante sana. Mtazamaji nasema asante sana kwa kutazama taarifa zetu. Tutakutana kesho tena Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya nasema asante sana. Jina langu ni Zubeida Koome na kutakia usiku mwema, kwa heri.